Jamaa ndo wametuletea basi lingine hapa. Wachezaji tushawakimbiza sisi, wachezaji tushawapeleka, sitaki ujinga.
Klabu ya Yanga imeshawasili Afrika ya Kusini na kwa ajili ya maandalizi ya mchezo wao ambao utachezwa siku ya tarehe 5, siku ya Ijumaa ya wiki hii, na baadhi ya matukio ambayo yameonekana baada ya kufika huko Afrika ya Kusini, klabu ya Yanga wenyeji wao nazungumzia MAMELOD SUNDOWNS, baada ya kuwasili kule wenyewe ndo walikuwa kama ni wenyeji wao. Kwa hiyo waliwaandalia usafiri ambao wa kutoka airport hadi hoteli ambayo watakaa hadi kipindi hiki ambapo wakisubiria siku husika ya mchezo ambao utakaochezwa 5 wiki hii, nazungumzia Ijumaa. Kwa hiyo kuna baadhi ya matukio kidogo yameleta mkanganyiko hususan kwenye sekta hii ya michezo, hususan Afrika Kusini, baada ya usafiri ambao uliandaliwa na wenyeji, nazungumzia MAMELOD SUNDOWNS, kwa ajili ya kuwasindikiza Young Africans hadi hotelini. Kwa hiyo kuna kitu ambacho kidogo kimekuwa kama imeonekana ni hujuma au fitina ili kuwatengenezea Young Africans, nazungumzia kuwaweka katika mazingira ambayo si rafiki, hususan ya kisaikolojikali katika mchezo, kutokana na mchezo wenyewe husika ambao umekuwa mkubwa, ambao wenye aina yake na wenye kila namna ya mbinu, yani nje na ndani ya uwanja. Kwa hiyo lile gari lilionekana kuwa ni bovu na iliyofanya Young Africans kutoka airport hadi hotelini, inamaanisha nusu safari, lile basi nadaiwa lilikuwa ni bovu, kwa hiyo liliharibika na lilipelekea kwamba Young Africans kutofika kwa muda mwafaka kutokana na safari yenyewe ilivyokuwa. Kwa hiyo Young Africans kutokana na namna ambavyo MAMELOD SUNDOWNS walivyofika nchini Tanzania kwa ajili ya mchezo wao ambao tayari ushachezwa, na kwa kile ambacho Young Africans waliwaandalia MAMELOD SUNDOWNS, hususan usafiri ambao waliuandaa, MAMELOD SUNDOWNS waliukataa ule usafiri ambao uliandaliwa na Young Africans, na badala yake waliondoka na usafiri mwingine kabisa ambao haukuandaliwa na klabu ya Yanga, kutokana na imani zao ambazo huenda zilikuwa ni mbinu ambazo tunasema nje ya uwanja au zile psychological technique, kwamba unatengeneza ile hali ya kuonyesha kwamba kunakuwa kama kuna imani tofauti na kile ambacho kimeandaliwa, unakuwa kama una hofu nacho na kitu ambacho umeandaliwa na mwenyeji wako ambaye ni mpinzani wako ambao utakutana naye kwenye mechi husika. Na Young Africans wamefanya ungwana baada ya kufika Afrika Kusini, ule usafiri ambao waliandaliwa na wenyeji wao, nazungumza MAMELOD SUNDOWNS, hawakukataa, walikubali na wakaondoka nao, lakini katikati ya safari ule usafiri ambao uliandaliwa, nazungumzia hilo basi ambalo liliwabeba wachezaji wa Young Africans pamoja na uongozi na coaches na benchi la ufundi lote, liliharibika lile basi. Kwa hiyo ilionekana kama ni hujuma au ni chuki tu ambazo zitengenezwa ili kuonyesha kwamba Young Africans wasafiri kwa hali ile, inamaanisha kwamba lile ule bovu, inamaanisha ile gari bovu liliandaliwa na MAMELOD SUNDOWNS kwa makusudi tu ya kuwaharibu psychologically Young Africans. Lakini naweza kusema kwamba hizi ni mbinu za hapa na pale kwenye football, vitu kama hivi huwa havikosekani, na tumeona baadhi ya sehemu tofauti tofauti, nazungumzia mabara mengine na nchi nyingine, hususan kwenye swala zima ambapo kunapokuwa kuna mechi kubwa ambayo inaifanya timu moja kwenda hatua nyingine, kunakuwa na Uswahili mwingi sana ambao kwa kweli kwenye football ni kitu ambacho si kigeni sana. Kwa hiyo kwa Young Africans huenda kitu hiki walikitarajia, kwa hiyo walikichukulia, walikibeba kama ni kitu ambacho ni vitu kama huwa ambavyo huwa vinatokea. Kwa hiyo hakikuwa kipya kwao, labda kikawashangaza. La hasha, bali waliona ni kitu ambacho kipo na huwa kinafanyika kwenye football. Sasa hebu weka maoni yako kuhusiana na hili ambalo sakata zima lilivyokuwa na namna ambavyo liliendelea, hususan katika kilichokuta Young Africans na mchezo wenyewe ambao unatarajiwa kuchezwa. Unaweza ukatupa maoni yako kwamba Unaonaje au unazungumziaje kuhusiana na hili? Na pia kama ni mara ya kwanza kabisa usisahau kusubscribe maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, na pia usisahau.